Wanahitaji kufanya mabadiliko makubwa kwenye kikosi ama kwenye mfumo wa klabu ya Simba. Sasa mabadiliko hayo, Luambano, wakati mwingine yanaweza kapita na majina ambayo wewe hukuwahi kuyatarajia, kwa sababu simply ni kwamba wanahitaji kufanya mabadiliko. Mimi nakumbuka misimu 4 nyuma wakati Hashim Mbaga yuko pale, wale Simba walikuwa misimu mitatu kama walienda klabu bingwa ile, walienda robo finali wakaishia robo kama sikosei, wakawa wanasema target yetu sisi ni kufika nusu finali. Sasa tunahitaji kufanya mabadiliko baadhi kwenye timu. Nakumbuka kwenye hao wachezaji hao Luambano waliajiri watu kutoka Afrika Kusini, kampuni moja ambayo ilikuwa inafanya analysis ya kila mchezaji wa Simba kwa kujua yupi aachwe yupi abaki kulingana na ile analysis ambayo imefanywa, yani ile technical report. Kwa hiyo ndo ile ripoti ambayo kwenye nafasi ya Mohamed Hussein wakasema aongezwe beki mwingine, wakamleta Gadieli. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo huwa vinaenda professionally. Sasa tusubiri kuona nini ambacho kitakuwepo Luambano, lakini ukweli tu usiofichika kwamba Simba kama jana walivyozungumza kwamba kuna wachezaji wengi ambao tayari hivi sasa washafika mwisho, yani kwamba okay, sasa tunapambania nini? Tumecheza robo finali tatu, tumetoa ubingwa. Kwa hiyo yeye umuone kuna kitu cha ziada ambacho anakifanya ambacho labda anaona kitamsukuma. Kwa hiyo it's true wanahitaji mabadiliko mengi kwenye timu.
Naona alichokiandika Mo Dewji hapa asubuhi ya leo, asubuhi asubuhi, akasema kwa ujumla miaka 5 iliyopita imekuwa mafanikio kwa Simba. Bajeti iliongezeka mara 5, tulishinda makombe mengi ya ndani na tuliweka alama kimataifa kwa kufika robo fainali 3 za michuano ya Afrika. Najivunia kuweza kusema tupo katika orodha ya vilabu 12 bora barani Afrika. Hii imekuwa mara ya kwanza Simba kuwa na mwendelezo mzuri katika kipindi cha miaka 86 ya historia yetu. Hakuna kurudi nyuma, tunatakiwa kufanya mabadiliko katika maeneo ambayo tuna madhaifu na kwenda mbele. Mapambano yanaendelea. Na Luambano naweza nikasema katika kipindi cha miaka 5 ambayo nimemfahamu Mo Dewji kama mwekezaji wa Simba, leo hatimaye ndo nimeona comment ambayo inaendana na hadhi yake katika ukurasa wake wa Twitter.
Sasa zingine anakuwa kichwa kimewaka moto.
Zile nyingine Na kwa sababu
Kaga hizo hatari.
Kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima utambue, unajua hata ukiwa mfanyabiashara lazima ujue kuna wakati utapata faida na kuna wakati utapata hasara. Kikubwa ni kuendelea kuwa na focus. Hii inaonyesha kwamba hajapeleka lawama kwa mtu, amekubali ni jukumu as a team walibebe.
Project imeisha, waanze nyingine mpya. Ndio kilichopo. Sasa mimi najiuliza kwa Azam. Azam kwa uwekezaji wao na mikakati hivyo, wale malengo yao yanakuwa nini? Kuchukua ubingwa au kushiriki ili wapate nafasi ya kimataifa?
Kuna kauli moja nakumbuka aliwahi kuongea kiongozi mmoja wa Azam, pengine mpaka leo inazunguka kwenye kichwa changu. Anasema pale ambapo sisi tunapambana tumeonyesha njia na dalili ya kwenda mbele, Simba na Yanga huwa wanaungana kupambana na sisi. Ile kauli mpaka ile vita inakuwa ni nzito, yaani anakuwa hashindani tena na zile timu nyingine moja moja, na hawa Wakongo wawili.
wanashindana na hawa wakubwa
Kwa hiyo ile kauli mpaka leo huwa inanifikirisha sana kwamba ina maana gani ile kauli kwamba
kuna nyakati zinafika hawa Wakongo inawezekana ukimwona anafanya vizuri, yani kama kila mtu anamkanyagia.
Na pengine inawezekana wanaokanyaga sometimes wanatoka ndani ya mule mule ndani ya klabu yao.
Sasa mle si wapo wenye itikadi za hizi timu mbili, wapo mle ndani. Kwa hiyo wanaweza kawa wanatumika wale kukanyagia ili wale wasifike kwenye malengo wanayotaka kwenda.
Kuna mchezo mmoja alicheza Yanga
Ila sasa kumpata nani mle ambaye hana mahaba katika hizi timu? Ni ngumu.
Ila unajua Luambano mimi lakini Jana kwenye round up wakati tunazungumza Luambano tukasema kitu kikubwa sana ambacho kinawaumiza Azam.
Ni ngumu.
Wakati mwingine tulizungumza kuhusu mashabiki hapa. Tukasema hii nchi, Luambano.